Kujiweka wakfu, kujitenga. Nimekuwa nikiwaambia vijana, ukijiweka wakfu kwa ajili ya Bwana kwenye mikutano ya vijana, haitakuja kutokea unauliza swali eti, msamahani mchungaji, hivi kuvaa nguo hii ni dhambi au sio dhambi? Huwezi ukauliza swali la kipuzi namna hiyo. Hivi kusikiliza nyimbo za kidunia ni dhambi au si dhambi? Hilo ni nataka vijana mlioko hapa, kama mtanichukia mnichukie vizuri, nataka niwapige wazi. Hilo ni swali la kipuuzi. Hujielewi wewe ni nani. You don't know your identity. Hujui utambulisho wako. Kuna mtu eti anataka, anatamani awe anavaa katakei. Yaani eti anatamani awe anavaa katakei au anavaa miniskirt. Mpaka anatamani ahalalishiwe na mchungaji kwamba sio dhambi au sio au ni dhambi. Anauliza, kwani kuvaa nguo fupi ni dhambi au? Mimi sijaja hapa Bukoba ili mnipende. Nimekuja kuambia ukweli. Maana tumechoka na kanisa lisilokuwa na nguvu za Mungu. Tumechoka kuwa na kanisa lisiyotembea na nguvu za Mungu. Tunataka uwezo wa Mungu, ule utukufu wa mwisho uwe mkuu kuliko ule wa kwanza. Tunatamani kanisa ambalo limejawa na neema ya Bwana, limejawa na nguvu za Bwana, Wakristo ambao wamejawa na mafuta ya kimungu, Wakristo wasiojichanganya, Wakristo ambao wana msimamo kwa ajili ya Bwana. Lakini hiyo haiwezi kutokea. Haiwezi kutokea kama hatutapata watu ambao wameamua kujitenga na kujiweka wakfu na kutengeneza mahusiano mazuri na Mungu kiasi kwamba Mungu anakuwa rafiki yao, wanatembea na yeye popote wanapokuwa, wako na yeye. Kama ni waaminifu kanisani, kama wanavaa vizuri kanisani, kama wanavaa kwa adabu kanisani, hata wakiwa peke yao watavaa vizuri, kwa sababu kwao kile wanachokifanya hawakifanyi kwa mtu, wanakifanya kana kwamba wanamfanyia Mungu. Yes, Lord. Hallelujah. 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 Tukiokoka, maisha yetu sio mali yetu tena. Tukiokoka, mikono yetu sio mali yetu tena. Macho yetu sio mali yetu tena. Mwili wetu sio mali yetu tena. Biblia inasema baada ya kuokoka, miili yetu inakuwa hekalu la Mungu. Maana yake mikono yako inakuwa ni mali ya Yesu. Wewe kijana wa kiume ambaye unapenda kushikashika mabinti mkiwa mafichoni, unapenda kushikashika mabinti ukiwa mafichoni, nataka nikutaarifu kuanzia leo, mikono hiyo, jiulize swali hili, hicho unachokifanya angekuwa Yesu angeweza kukifanya? Vitu ambavyo macho yako yanavitazama, vitu ambavyo masikio yako yanavisikiliza, angekuwa Yesu angesikiliza? Tunapookoka, mili hii si mali yetu tena. Sisi tunakuwa si mali yetu wenyewe tena, tunakuwa ni mali ya Mungu. Tunakuwa tumetengwa kwa ajili ya Bwana. Tunakuwa ni ukuhani wa kifalme, watu wa miliki ya Mungu. Na kila tunachokifanya tunakifanya kana kwamba tunakifanya kwa Mungu wetu. Jiulize yote unayoyafanya. Je, ungekuwa unajua sasa mimi niko mbele za Mungu, ungefanya? Vile vitu unavyovifanyaga gizani, vile vitu unavyovifanyaga ukiwa peke yako, jiulize, Ungekuwa uko aware ya kwamba sasa hivi Mungu yuko hapa, ungepata ujasiri wa kuendelea kukifanya? Hiyo ndiyo level ambayo Mungu anataka tufike, tumuelewe kiasi hicho ya kwamba popote pale nilipo mimi ni mali ya Bwana, miguu yangu ni mali ya Bwana. Siwezi kuiruhusu kwenda mahali ambapo itaenda kuninajisi. Ndio maana Yesu akafundisha, mguu wako ukikukosesha, afadhali ukate utupe mbali. Ni heri kuingia katika ufalme wa Mungu hauna kiungo kimoja kuliko kutupwa jehanamu ukiwa na viungo vyako viwili vyote. Maana yake kama macho yako wewe yanakukosesha. Ayubu akasema, nimefanya agano na macho yangu, nimefanya agano na macho yangu, sitamtazama msichana. Kwa nini? Ayubu aligundua, alijitathmini ya kwamba makosa aliyokuwa yanampelekea kumkosea Mungu yalikuwa yanasababishwa na macho. Na ni pale alipokuwa anatazama msichana ndio alikuwa anakosea. Ayubu kwa sababu alikuwa anampenda Mungu kuliko kitu chochote, akaweka agreement na macho. Kuanzia leo macho ni marufuku kutazama msichana. Wangapi leo wanafanya maagano ya namna hiyo na viungo vyao? Ndio mko busy kuuliza, kwani mchungaji, nikienda baa nikafanya sijui hivi na hivi na hivi ni dhambi? Au eti nikimkumbatia mtu msichana namna hii bila ya chochote, kwani ni dhambi? Holy, holy are you Lord God Almighty. Worthy the Lamb, worthy the Lamb. You are holy, holy are you Lord God Almighty. Worthy the Lamb, worthy the Lamb. Amen. When the holiness of God, utakatifu wa Mungu ukikufunika, unapoteza hamu ya mambo ya kidunia. Ushenzi na upumbavu tunaofanya kwa sababu ya kuipenda dunia, wote unayeyuka kwa sababu umejidhabihu kwa ajili ya Bwana. Na ukifanya hivyo, nguvu za Mungu zitapata mahali pa kutembelea. Unamkosea Mungu na umejua kabisa umemkosea. Kutubu sasa, mpaka hivi tukuweke kikao, tutoe mpaka na ushahidi. Biashara hiyo nataka niwaambie, kwa nguvu ambayo Mungu anaenda kuiachilia kanisa, hiyo biashara haitakuwepo tena. Usipotubu utakufa kanisani, utafia kanisani. Nguvu ya Mungu itakuua, maana mshahara wa dhambi ni mauti. Niliwaambia hapa juzi, wakati tunaokoka hakuna mambo ya kutaka eti mpaka mtoe ushahidi huyu mtu katenda dhambi kweli, eti mpaka mtoe ushahidi. Biashara hizo ni kuonyesha udhaifu wa kanisa. Kanisa lililo na nguvu, biashara hiyo haipo. Wewe mwenyewe ukikaribia tu kanisani unadondoka. Nimewahi kushuhudia mara nyingi, watu walikuwa wanasimama, anapiga kelele mwenyewe, anapita madhabahuni kuja kutubu kwa ushenzi ambao ameufanya huko akiwa peke yake. Watu hata hatukuwa na habari ni nini kimefanyika, lakini anakuja Mwenyewe. There is a glory, there is a power ambayo Mungu tukiachilia ndani ya kanisa, hakuna watu watafanya mambo ya ujinga kama hayo. Kama nafikiri nadanganya, kawaulize wakati Anania na Safira walipokufa kanisani pale madhabahuni siku ile, watu walivyoshika adabu tangu siku hiyo. Mtu alikuwa anapenda mhubiri amesimama anahubiri, anatoka nje kwenda kukojoa. Siku hiyo kila mtu alikaa kanisani, hakuna aliyetoka kwenda kukojoa. Kuna nguvu ambayo Mungu anataka ionekane ndani ya kanisa, na ndio maana tunajifunza haya mambo. Mungu amenipa kitu hiki, kurejesha kanisa mahali pale ilipo. Yesu alisema nitalijenga kanisa langu, dhambi za siri siri hazitaweza kukaa ndani ya hilo kanisa, milango ya kuzimu haitalishinda. Wazee wa kanisa wanakuwa na kazi kubwa kumbana mtu hivi, ni kweli ulifuri, mbona kuna mazingira kama haya? Ile ushahidi ukitolewa sasa, kweli naomba watumishi sasa mnisaidie tu, mniombee, shetani tu alinipitia. Mjinga sana huo ujinga, huo ujinga Mungu anaufikisha mwisho. Mungu anataka kanisa, anataka watu ambao wana nidhamu, wanajiheshimu. Ukimkosea Mungu, tengeneza pale pale, tengeneza pale pale. Wewe unajua kwamba hapa nimechemka, mpaka usubiri mpaka tuje tuanze sijui vikao, tunakaa masaa mengi, badala ya kukaa mbele za Mungu tunakaa tunajadili kesi yako.